Kuna mtu anajifanyia tajiri na si tajiri, lakini mwisho wa huyo mtu atakuwa tajiri. Nalala kwenye mashuka ya bluu, ya redi, ya nini, na njoo vile uko nalota maredi, unalota manini. Ukiingia mchumba ya mtu unaingia hivi unasikia boga, manguo zimejaa huku kote. Unajiuliza huyu mtu analala aje? Nguo zimejaa kwenye kibambazi. Vile unavyoona ndivyo unaishi. Jifunza kulala kwenye shuka ya white. Sio tu mpaka saa utaenda hotelini ndo ulale kwenye shuka nyeupe. Hata kama uko na watoto, jifunze kujua kufua. Umwambie mtoto hii ni shuka nyeupe, naye ajifunze kwa shuka nyeupe. Lakini toka ulianza kumwekea mtoto magunia ya nyeusi nyeusi, huu mtoto kweli analotaga mzuri? Analota mzuri? Alota mzuri. Jigeuze, usikie kahewa, jigeuze, jisikie Mungu ni mwema. Kama leo niko hapa siyaona wema mkubwa sana, lakini kwa hiki kidogo, jina la Bwana libarikiwe. Najua kesho yangu itakuwa kesho mzuri zaidi.